Ofisi zinazofikia 51, ukumbi mmoja mkubwa wenye uwezo kuchukua watu 200, kumbi ndogo mbili na body room moja. Karibu kwa ukaguzi wako mheshimiwa.
Ni kiasi gani?
Milioni 910.
Yaani hizo zikipatikana kila kitu hapo kinakamilika.
Itakamilika ujenzi wote kasoro samani tu za ofisi furniture.
Kwa hiyo jengo zima kukamilika, ukiachia hizo samani, itakuwa imegharimu kiasi gani sasa?
Itakuwa imegharimu bilioni 2 milioni 646. Makadirio yaliyofanyika.
Mkandarasi ni nani?
Tunatumia mfumo wa force account, ni jeshi la zimamoto tunajenga kwa kutumia mfumo wa force account.
Force account. Bilioni 2 na kitu hapo. Tunamaliza.
Bilioni 2 milioni 646 ndio tunakadiria.
Jenerali, unasikia hiyo figa ilivyo? Okay. Huko nyuma tulikuwa tukitembelea majengo kama haya. Mimi nili happen kuwa kwenye kamati za kudumu za bunge. Yaani mjengo kama huu wanazungumzia kwenye bilioni 20 30. Hii ni dalili kabisa kwamba kumbe tumepigwa sana, tumepigwa sana. Yaani tumefanywa dili sana kwa kweli. Utaratibu huu utaokoa fedha nyingi sana za serikali. Kama fedha hizo zitamaliza mjengo kama huu. Jengo ambalo yani unavyoliona tuko hapa mjini itakuwa ni jengo ambalo linatisha. Kishamalizika. Lakini kwa kiasi hicho cha fedha, kwa kweli tuna kila sababu ya kujipongeza juu ya utaratibu kama huu. Sababu hapa ungeweka wakandarasi hawa
Kwa shida sana.
ingekuwa balaa.
Ingeishia tu kwenye ground floor basi.
Basi wanasema hela imeisha. Kwa hiyo kwenye hiyo force account hiyo, vibarua barua vingine vile hamleti wafungwa hapa.
Hapana,
Wafungwa wako mjini hapa.
tunatumia mafundi wa mtaani. Tunatumia mafundi wa mtaani.
Nasema vibarua vya kusomba somba tofali na ili kupunguza kiasi gharama zaidi na kubeba beba mirunda hapa na nini.
Gharama zaidi.
Wafungwa si wako jirani hapa? Amfanyi mpango, wafungwa wako jirani hapa. Vipi?
Ndalo lizingatiwe kuanzia sasa.
Wako hapa wanakula tu hapa. Sana sana utaona wafungwa wanatoka hapo wanakwenda kufagia fagia labda pale hospitali, wanaenda kufagia fagia wapi, alafu baadaye wanarudi. Hapa Isanga hapa. Isanga hapo hawalimi hapo. Wanakula bata tu. Sasa wakati tunafanya sisi huko wafungwa hawa kujitosheleza kwa chakula, hawa walioko mjini tunapopata shughuli za serikali kama hizi ili kupunguza pia gharama zingine, wekeni utaratibu wa kuwatumia hao. Unanielewa?
Lizingatiwe.
Wekeni utaratibu wa kuwatumia hao ili kupunguza gharama hapa. Hizo fedha tutaendelea kuzifuatilia kuhakikisha kwamba zinapatikana ili juhudi ambazo tumeisha ziweka hapa ziweze kuonekana. Lakini pia utakumbuka lile jengo letu la Mchicha pale.
Ndio.
Nafikiri lile ni kubwa zaidi ya hili,
Ile ilikuwa likikamilika lingekuwa ni refu na kubwa zaidi kuliko hili.
refu na. Sasa na lile nalo muendelee kukamilisha mchakato ule wa kufanya tathmini ya kitu gani kinaweza kufanyika pale kama tulivyozungumza, ili tuone tunamalizia vipi.
Sawa sawa.